Ayra Starr, kwa sababu kupitia mitandao ya kijamii Ayra Starr amekuwa akiposti picha, then mashabiki zake kama amekuwa na comment negative hivi, wanasema kwamba anakaa utupu sana, anajiachia sana, maungo ya mwili yako mwemwele mwemwele na nini.
Okay. Mm.
Kwa watu kama hao wamekuwa wanamsema sema sana.
Mm.
Kwa upande wa Tiwa Savage, yeye kuna mahojiano ambayo alikuwa amefanya na Kiss FM ya huko Uingereza, akawa amesema kwamba yeye anavutiwa sana na mavazi ambayo Ayra Starr anayavaa.
Mm.
Lakini pia akatoa mfano kwa upande wake kwamba yeye pia kipindi ambacho anaingia kwenye tasnia ya muziki, enzi hizo nguo ambazo alikuwa anazivaa mara nyingi pia mashabiki zake walikuwa wanaziponda sana.
Okay. Mm.
Walikuwa wanamsema sana kwamba mbona kama anajiachia hivi, anaachiaje maungo kwenye picha za namna hiyo.
Mm.
Lakini all in all it's all about being stylish, kwa sababu tayari wameshaingia kwenye kiwanda cha muziki, inabidi waonekane tofauti na vile ambavyo watu wengine wanavaa. Sasa utofauti unaupata vipi? Ni kuvaa kile ambacho mtu mwingine hawezi kukivaa, yani kuvaa ile nguo ambayo mwingine akiona una hii siwezi kuivaa hii.
Mm. Hawezi kuvaa. Hii siwezi kuvaa.
Sasa hii bwana, uniqueness yako iko wapi?
Unique. Mm.
That's why kwa upande wa mastaa wamekuwa wanatupia vitu ambavyo ni tofauti. Unaweza kukuta mchana yeye amevaa nguo ambayo anaweza akavaa usiku, ama unaweza kukuta usiku kavaa sunglasses usiku, unajiuliza huu vipi?
Mm.
Kumbe ni mambo ya mafashion tu.
Kama wasanii bana, kama wasanii bana, sielewagi kwa nini unavaaga tinted usiku.
Sasa ndio hivyo, ni mambo ya fashion tu, yaani kwamba yeye anatakiwa kuwa tofauti na wewe, kwamba wewe usivae na mimi nisivae, sema nake nini?
Eh. Okay.
Mimi huyu ni kiwango uko wapi? So hiyo bwana ikanifanya nitafute listi ya wasanii wa kike ambao wamekuwa wanavaa vizuri sana kwenye upande wa wasanii ambao wapo kwenye tasnia tofauti tofauti, kwenye uigizaji, kwenye upande wa muziki pamoja na tasnia nyingine, kwa sababu leo ni Women Crush Wednesday, so nikaona pia nikujulishe kuhusiana na hii.
Mm. Mm. Mm.
Nikapita kwenye listi nikaona wa kwanza ni Jennifer Lopez. Yeye amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wanavaa vizuri sana when it comes to kwenye upande wa red carpet, kwenye hizi show mbalimbali, pia naye amekuwa anakimbiza kinoma noma.
Mm. Mm. Okay.
Na one of the dress ambayo the best dressed ambayo imemfanya pia ingie kwenye hii listi ni ile ambayo ni gauni ambayo alikuwa ameivaa mwaka 2016 kwenye tuzo za Golden
Jennifer Lopez. Mm. Mhm.
Globe Awards.
Mm.
So unaambiwa kwamba hapo bwana alikuwa ametupia very unique and sexy style. That's why pia akawa ameingia kwenye hii list.
Okay.
Lakini another one ni Rihanna, naye pia nimemwona kwenye hii list na amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanashtukiza sana watu kuhusiana na mavazi ambayo anakuwa anavaa.
Mm.
Yaani kuna kitu unaweza ukategemea labda huyu atakuja hivi, then anakuja kiutofauti kabisa.
Mm.
Sasa mimi ukimweka Rihanna unamweka na mume wake pale katikati.
Na umtarajii
Imekuwa ni unyama sana kwa sababu wote waga wanavaa vitu ambavyo huwezi ukavitegemea, especially kwenye hizi fashion shows mbalimbali ambazo huwa zinafanyika, lakini pia kwenye matukio mengine ambayo huwa yanafanya wasanii kutokea umo kwenye hayo majukwaa.
ni unique. Mm.
Lakini pia mtu mwingine ni Kate Moss. Huyu ni supermodel ambaye ameshafanya mambo mengi sana kwenye upande wa fashion, lakini style zake pia zimekuwa ni very classic, zimekuwa ni very unique. Mara nyingi amekuwa anaonekana kwenye runway akiwa tofauti sana, na toka miaka ya 90 unaambiwa kwamba huyu ni moja kati ya supermodel ambao amekuwa anafanya vizuri sana.
Mm.
Kwenye Met Gala ya mwaka 2023, Kate Moss pia alikuwa amevaa fresh sana.
Mm.
Ile ya mwaka 2023 walikuwa wameidedicate kwenye mavazi ambayo alikuwa amedesigniwa na moja kati ya designers ambao alishafariki. So Kate Moss pia nguo ambayo alikuwa ameivaa ilikuwa very very unique na ilikuwa ni classic wear ya mwaka 90, nguo ambayo ilikuwa na trend miaka ya 90 huko.
Mm. Mm.
So yeye pia akaja kuivaa hiyo nguo kwenye Met Gala ya mwaka 2023.
We. Mchongo ulitrendi 90.
Lakini pia another one nimemwona Beyonce kwenye hii list na ni moja kati ya watu ambao pia amekuwa anavaa fresh sana. Beyonce bwana anapendeza akivaa nguo ya aina yoyote.
Okay.
Honestly sijaiona Beyonce amezingua kwenye upande wa mavazi.
Kwenye upande wa mavazi, okay.
Yes. Another one nimefurahi pia kumuona Lupita Nyong'o kwenye hii list.
Mbongo sawa yo.
The black one. Sio mbongo.
Mm. Lupita Nyong'o sio mbongo?
Sio mbongo, anatokea Kenya kaka.
Ah.
Ni Mkenya. Lakini amezaliwa Mexico, ameishi Kenya kwa muda mrefu pia, lakini amesoma USA. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana kumuona mtu mwenzangu mweusi yupo pia kwenye hii list ya wasanii ambao wamekuwa wanatupia vizuri sana. Lakini in addition pia nimemuona Michelle Obama pamoja na Taylor Swift.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu leo ni Women Crush Wednesday, nikaona pia nikupatie hiyo list ya wanadada wasanii ambao pia wamekuwa wanavaa fresh kwenye kiwanda cha sanaa.
Bongo.